Na uitiki. Simama hapo. Mbona uitiki nikikuita?
Niko na haraka, si tuna.
Alafu unaandikaga nani noise maker wewe?
Wewe si unapiganga noise kwa class?
Shule mzima mimi ndio niko na mdomo.
Si pia wengine wamepigwa.
Sasa mbona unaniandika kila siku ati watu kutembea ni nini unaandika huko hivyo?
Ah, surely.
Wewe.
Achana na mimi wewe.
Unaharakisha ukuja hapa.
Ah, achana na mimi.
Hizi makoti mnavaga huku ndio zinaonyesha huku mnaweza andika watu wenye mnataka. Mnaweza andika watu huku.
Achana na mimi by the way. Ah, ni nini shida yako?
Na hii usipitie hii. Imeko ije usipitie, utafute njia ya kwenda kwenyu.
Na sasa unataka niende home aje?
Mimi utaniambia wewe unaniambia hapa. Tafuta njia ya kwenda kwenyu na huko. Hii njia ni ya kwenda kwetu peke yake, usipitie hapa.
I swear ndakuripoti kesho.
Ni shule uripoti nani? Wewe. Ai ai.
Hey, student. Hey, student. Wewe kuja. Student. Student, why are you running?
Yes, teacher. I was passing by just practicing.
Okay.
Yes.
So wewe ni wa huku, si ndio?
Yeah.
So nilikuwa nauliza directions za kwenda kwa chief.
Oh, umesema kwa chief.
Eh.
Kwa chief what you do, you take this route.
Aha.
You see this route from here, you go this way, you turn an obtuse angle of 60 degrees to the east of the northwest.
Aha.
So when you take this route, the square root of this route, okay, let's assume the distance from here to your destination is x. Sawa.
Aha.
So and speed is equals to distance over time. Sawa?
Ai, wewe unaelewa hesabu.
Yeah?
Kama unakumbuka hiyo formula.
Yes.
Sasa hebu nielezee direction vizuri.
Ndio hiyo. Ndio nasema sasa ukichukua hii route sasa, kama hutaki tutumie hiyo ya speed, tunaweza tumia probability. Sawa? So probability, what you do, the probability of you arriving your destination without passing the road is 10%.
Yeah.
Then the probability of you arriving without going and you have not even thought of going is 20%. The probability of you now arriving the destination without being in the destination now is 20%. So what is the probability of you arriving the destination? By taking this square root. So this root, you just find the square root. Unaona sasa? So hiyo probability sasa ndio hiyo.
Sasa hiyo ni direction umenipea?
Sasa unajua pia pale shuleni unatupeaga nini 25%. Sasa mimi hata nimekuongeza nimekupea 50%. So unaweza tafuta hiyo 50% ingine, then you arrive your destination. Very simple. Unaona? Ni rahisi tu, ama tutumie matrices. So matrices, let's say 3 3 2 5 6 into bracket.
Student, student, student. Why are you crying?
This one alikuwa anataka kunichapa.
Mbona ulikuwa unataka kumchapa?
Alafu tena tena nikataza njia ya kwenda home.
No, she's lying. It is forces, she is lying. Nilikuwa nafunga gate.
Mbona unataka kumchapa?
Hapa sikumchapa, nilikuwa nafunga gate nikafanya hivi,
Eh.
Anakudanganya.
nikamgonga hivi. No, I'm not lying.
Oh. Bahati yako ni tu unanionyesha direction wewe.
And she's speaking in Swahili and today is the day for it.
So nikuulize, kwa chief ni wapi?
Sini
Oh, hapa.
Ni hapa.
Oh, hapa.
Eh.
Na wewe ulikuwa unaniambia ni wapi?
nilikuwa nadanganya huyu.
Ngoja, ulikuwa unaniambia ni wapi?
Mimi nilikuwa natumia mahesabu no, nini anti
Logarithm of logarithm of anti-log of matrices. Twende chini.
Bwana. Sasa mwalimu hapa si shuleni.
Twende chini. Twende chini. Eh?
Sasa huku si ni nyumbani huku.
Unadanganya mwalimu. Na kufunza kwa shule kuwa mwanafunzi mzuri, nje unakuja kukua mkora.
Huku ni nyumbani.
Unataka kuwa mkora. Unataka kuwa mkora.
Huku si shuleni.
Twende chini, unataka kuwa mkora.
Huku si ni nyumbani huku mwalimu.
Kaa vizuri. Kaa vizuri. Unataka kuwa mkora.
Mwalimu, hapana.
Hmm? Unataka kuwa mkora.
Hapana, hapana.
Unataka kuwa mkora?
Hapana.
Eh?
No.
Unataka kuwa mkora? Unajua nilifunza baba yako. Unataka kuwa mkora, si ndio?
Hapana.
Hmm? Unajua nilifunza baba yako. Na unapiga wasichana, si ndio?
Ziko.
Hmm? Kwenda nyumbani. Na kesho ukifika ya kwanza tuonane, unasikia? Unitafute kwa ofisi, unasikia? Kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani.